Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wa imamil mursalin wa ala alihi wa ashabihi dhawi sharaf adhim. Baada ya kumshukuru Allah jalla fi'ala na kuzitaka rehma na amani zimwendee Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Leo katika darasa yetu tutaingia kipengele kinachosema litalibil ghina, dua ya kutafuta ghina ni utajiri, wal khairi, na kutaka kupata mambo ya khairi. Kwa ukitaka kupata mambo ya khairi basi na utajiri pamoja, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametokea njia hizi. Asema i'lamu, tambua, anna hadhi suratul jalilat, hakika sura hii iliyokuwa tukufu kabisa, mubarakatun, tena iliyokuwa na baraka kabisa, mashhuratu dhikri, utajo wake unajulikana kabisa, litalibul ghina, katika kutafuta ghina, utajiri, wal khairi, na katika kutafuta khairi pia, inda Allahi, kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Akasema man dawama ala istimaliha, mtu atakayedumu kuitumia sura hii, yughniyahu Allahu fi dunya, Allah Subhanahu wa Ta'ala atamtajirisha hapa duniani. Kwa sura hii ni sura ambayo yenye baraka ndani yake, ni sura tukufu, ni sura ambayo ukiitumia ndugu yangu Muislam, basi yughniyahu Allah, Allah Subhanahu wa Ta'ala atamtajirisha mtu huyo kwa uwezo wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Asema yuktabu suratul Waqi'a yaumil ahadi, siku ya Jumamosi, siku ya Jumapili utaiandika hii idha waqa'atil waqi'a kwenye karatasi, wa yumsahu bil jasadi waqti dhuha. Ukishaandika kwenye karatasi, unaitia katika maji karatasi ile, kisha maji yale utakuwa unakogea wakati wa asubuhi, wakati wa dhuha. Kwa siku ya Jumamosi utaandika Waqi'a kwenye karatasi, kisha karatasi ile utaitia katika maji, kisha ile maji utakuwa unakogea wakati wa dhuha. Wa fi yaumil ithnaini, ikiwa siku ya Jumatatu ikifika, yuktabu suratul Waqi'a wa yashrabuha ba'da salati dhuhri. Ikifika siku ya Jumatatu utaiandika hii tena suratul Waqi'a kwenye karatasi, kisha utatia katika maji ile karatasi, kisha ile maji utakuwa unakunywa siku ya Jumatatu. Wa fi yaumi thulathai, na katika siku ya Jumanne, yuktabu suratul Waqi'a wa yamsahu bil jasadi ba'da salati al-asr. Siku ya Jumanne utaiandika tena hivyo hivyo kwenye karatasi, kisha utatia katika maji karatasi ile, kisha ile maji utakuwa unakogea baada ya swala ya alasiri siku ya Jumanne. Wa fi yaumil arba'i, lakini siku ya Jumatano, yuktabu suratul Waqi'a, utaiandika hii suratul Waqi'a, wa yashrabuha ba'da salatil maghribi, kisha ile maji yake utakunywa baada ya swala ya magharibi siku ya Jumatano. Wa fi yaumil khamis, ikifika siku ya Alhamisi, yuktabu suratul Waqi'a, utaiandika tena hii suratul Waqi'a, wa yamsahu bil jasadi waqti al-isha, kisha ile maji yake utakuwa unakogea baada ya swala ya Isha. Wa fi yaumil jumaa, ikifika siku ya Jumaa utaandika tena hii suratul Waqi'a, kisha wayashrabuha akhir laili, maji yake yale ukishatia katika maji karatasi ile, basi yale maji yake utakunywa usiku wa Ijumaa. Wa fi yaumi sabti, ikifika siku ya Jumamosi, yuktabu suratul Waqi'a, utaiandika tena hii suratul Waqi'a, wa yumsahu bil jasadi waqti alfajri, kisha baada ya alfajiri, wakati wa alfajiri utakuwa unakogea maji yale. Ukifanya hivi kwa uwezo wa Allah ndani ya siku 7, Mtume anasema yughniyahu Allah, Allah subhanahu wa ta'ala atakupa cheo na atakunyanyua katika hii dunia mpaka kesho akhira. Kwa unaandika hii suratul Waqi'a kwenye karatasi, kisha unatia katika maji, kisha siku ya Jumamosi utafanya hivi, siku ya Jumapili maji yale utafanya hivi, siku ya Jumatatu maji yale utafanya hivi. Kila siku inakuwa na maana zake. Ukifanya hivyo tu, ndo Mtume akasema litalibul ghina, kutafuta ghina pamoja na kutafuta mambo ya kheri kwa uwezo wa Allah subhanahu wa ta'ala. Ukifanya hivyo tu Jumamosi, Jumapili, Jumatatu mpaka wiki nzima, Allah yughniyahu Allah, Allah subhanahu wa ta'ala atakufungulia milango wa riziki na utatajirika katika huu ulimwengu. Tukutane katika darasa zinazokuja mbele. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.